Habari njema kwenu watu wote, wakina mama na wakina baba. Nimeleta habari ya msamaha wa dhambi, nimeleta habari ya kufunguliwa, nimeleta habari ya kurudi kwa Yesu. Yesu anarudi. Hatuhubiri injili ya Yesu aliyekufa, hatuhubiri injili ya Yesu aliyekufa akazikwa. Tunahubiri injili ya Yesu Kristo aliye hai, tunahubiri injili ya Yesu Kristo aliye hai. Tunamwamini na tumemuona ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anatosha, Yesu anaweza. Katika shida na katika tabu tumuite Yesu, maana Yesu ndiye kinga ya kila kitu ambacho sisi tunakiamini mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu sana. Nampenda Yesu kwa sababu ameniokoa. Maana safari ya vijana ni ngumu, safari ya vijana ni ngumu. Wapo watu hapa wanakuja kanisani, wanakuja kwa mazoea. Mtu leo umekuja, umeona tumeingia. Ameongea mtumishi wa Mungu mmoja hapa, anasema wapo vijana, yani wapo watu ambao kabla ibada haijaisha, yani yeye anaondoka. Mtu wa Mungu, unakosa baraka za Mungu. Ni afadhali ukae nyumbani usije, ni afadhali ukae nyumbani usije, lakini habari ya kutoroka kanisani ni mbaya, ni mbaya. Unaweza ukatoka hapa ukatoka tu hapo nje, kama Bwana amekusudia kwamba umalize ibada, wewe ukatoka kabla ya, inaweza kukupata jambo lolote ambalo ni mbaya, na uwezi kumlaumu Mungu kwamba Mungu, kwa nini umenifanyia hivi? Atakuuliza kwa nini umetoroka ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Yesu anasema tuvipende vile vitu visivyoonekana kuliko vitu vinavyoonekana kwa macho. Vijana wa sasa hivi bwana, sisi vijana bwana tunapitia kipindi kigumu sana. Yaani tuna macho ya tamaa mno, tuna macho ya tamaa sana. Sikiliza nikwambie, Timotheo mtu wa Mungu, Paulo alimwamini akasema na kuachia mamlaka ya kulitawala kanisa, mamlaka ya kuliongoza kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama sisi vijana hatujakaa vizuri kwenye eneo la Mungu, hatujakaa vizuri kwenye uwepo wa Mungu, ni nani atakayesimama kwa ajili ya kuidhihirisha injili ya Bwana? Endapo wazee wetu, maandiko yanasema katika kitabu kile cha Methali 20:29, anasema na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi, sio kichwa ambacho wewe unakiona kwa macho ya mwilini, bali kichwa cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kichwa chenye mvi ni taji la utukufu. Wewe muone hivyo, ni mzee amezeeka, ni taji la utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka vijana turekebike, tutoke kwenye ile hatua ya kwanza ya tamaa ya dhambi ambayo inaonekana kama ua linalowaka waka. Anataka leo turekebike, tumfuate Yesu, tuachane na mambo ya dunia, bali tukimbilie kwa Yesu, maana Yesu yeye ndiye njia yetu ya uzima, wokovu wetu ni kwake. Sikiliza nikwambie, Zaburi anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Sikiliza nikwambie kijana, wewe unashindana na maadui kwa nguvu za mwili. Mungu anasema shindana na adui yako kwa nguvu za rohoni. Katika kitabu cha Efeso anasema, katika kitabu cha Efeso anasema twaeni silaha zote muweze kushindana na yule mwovu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya Yesu ni wa ajabu sana. Yesu ni wa ajabu sana. Wengi hawajui. Na unapokuwa unasoma Biblia, yaani cha kwanza mtangulize Mungu kabla ya kusoma. Watu wengi wanakuja kanisani kila siku, lakini ukiangalia anakuja na Biblia, akifika nayo hapa kanisani, wakisema tufunue kitabu fulani, hata kitabu chenyewe kukikuta mpaka angalie kwenye ile nanili, kwenye nyumba, ndio mpaka aanze kukitafuta hapa, wakati wenzake tayari wameshapita. Mtu akitoka kanisani anaifunika Biblia, yaani kama vile vitabu vya shuleni hivyo, unakifunika tunakiacha, unaenda zako. Biblia haipo hivyo. Kuna mwingine alinishuhudia akasema, yaani mimi nikiwa nasoma Biblia, nasema atanisaidia nini? Acha tu, acha. Nikamwambia wewe, kuna nguvu ambayo imekushikilia shingo yako ya kwamba usifanikiwe, kwa sababu ukisoma Biblia anajua yule mwovu kwamba anaharibikiwa huko kuzimu aliko, anaangamizwa huko kuzimu aliko, anabomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu inatawala kila majira. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiki kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2, yaani ameeleza vizuri, ameeleza vizuri. Amesema mtu akishikamana na dunia, mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakuna ndani yake. Wewe utashikamana na dunia kila siku. Hapo kuna hata kuna mzee mwingine kabisa, yani anasema mimi nimeokoka, alafu ukuta yani jioni ikifika tu jioni ameshikamana na vijana na anaenda kufukuzia wanawake. Wewe ole wako, ole wako, siku inakuja, ole wako. Nanyi vijana nawaambia kwamba siku inakuja ambayo wewe utalia na kusaga meno. Ninaona kabisa vijana watu wameanguka kiroho, wameshindwa kumfuata Yesu, wanakimbilia kwa mapepo, wanakimbilia kwa waganga. Sikiliza, ukiumwa mwite Yesu, ukiumwa mwite Yesu, mwambie Yesu, tazama sasa, tazama ugonjwa uliniingilia, Mungu naomba uniponye kama ulivyowaponya wengine, nami natamani uniponye. Sio kukimbilia kwa waganga. Ukikimbilia kwa waganga, mganga si kitu. Kama Bwana amesema ukienda hata kwa mganga huwezi kupona, huwezi kupona, lakini kimbilia kwa Yesu kuliko na uzima. Haleluya! Yesu ndiye uzima. Kila anayekimbilia kwake anapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ambayo Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, narudi kwa Timotheo, yaani sisi kama vijana wa KKKT tunapaswa kufahamu mambo kadhaa. Tunakumbushwa kufahamu kuwa Mungu anatuhitaji kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuhitaji sisi vijana, ndio tuna nguvu ya kumshinda adui, ndio tuna nguvu. Hawa baba zetu, wazee wetu, kama wanaangalia vijana, wanaona vijana kabisa njia yao yaani inaenda tofauti, wanakuwa wanahofia hivi, Mungu, hawa vijana wakoje? Kijana gani ambaye Mungu utamteua atakayesimama kwa ajili ya kusimamia kanisa lako kama ulivyotusimamisha sisi? Anashindwa kwa sababu hata vijana mnakuja hapa mbele, wengine kuimba, kucheza, lakini watu wanaimba, yaani mwingine anakuja kanisani hana hata aibu, ameweka nyimbo za mataifa kwenye simu yake, alafu utakuta amekaa kiti cha mbele kabisa, alafu yaani wamekwambia ukiingia kanisani lazima ufunge simu, wewe unaiacha, alafu unaanza kuimba nyimbo za mataifa, alafu unaona sema mimi nimeokoka. Wokovu gani huu? Wokovu gani huu? Mimi nakwambia wewe kijana, tengeneza mambo ya njia zako. Bwana Yesu yu karibu kuja. Bwana Yesu yu karibu kuja. Anasema katika kitabu kile Marko 1 mstari wa 15 anasema tengenezeni njia zenu, Yesu yu karibu kuja. Tengeneza mambo yako mama yangu, tengeneza mambo yako kaka yangu, tengeneza mambo yako kijana. Acha uzinzi, acha uchawi, acha ushirikina, acha ibada za sanamu, mfuate Yesu, mfuate Yesu, ndiye jibu la maswali yako. Inawezekana umehangaika sana na tatizo lako, inawezekana umezunguka sana huku na huku kutafuta misaada, umeenda kwa manabii na mitume, umeshindwa. Yesu anasema
Wewe ni mfalme juu ya falme zote, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni mfalme.